Ambia jirani yako ya kwamba tuko katika revival, na revival kwa Kiswahili ni uvuvio. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kujenga katika misingi ya kile ambacho kimehubiriwa mchana. Bwana Yesu asifiwe. Tumefundishwa tangu asubuhi, tukafundishwa ya kwamba tusidharau mtu mwingine na tuweze kuunganishwa pamoja na Kristo, tumzalie matunda. Na pia tukafundishwa ya kwamba imani ni object ambayo tunahitajika kushikilia imani, na sisi ni subject, na Mungu mwenyewe akiwa ndio object ya hiyo imani. Na baadaye tukafundishwa kuhusu, tulifundishwa nini ile ya mwisho, kwa sababu nimewasemea hizi zingine zote. Hii ya mwisho tumeambiwa nini?
Christian growth and maturity.
Christian growth and maturity. Sasa kama tumeambiwa hayo yote, mimi nataka ku crown kile ambacho tumefundishwa mchana. Bwana Yesu asifiwe. Ukicombine hayo mafundisho matatu, sasa tuweze kucrown tunapomalizia siku hii ya leo. Nataka kuzungumza kuhusu no situation can change your identity. No situation can change your identity. Kila mmoja ako na identity. Kila mmoja alipozaliwa kuna ile identity ako nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo identity hakuna mwanadamu, hakuna situation ambayo inaweza kuchange. Naomba tusomewe katika Yohana 19 mstari wa 17 hadi 20. John chapter number 19 verse 17 to 20. John chapter number 19 verse 17 to 20. Yule ameona kwa Kiswahili anaweza akatusomea. Mwenye anaweza soma kwa ufasaha. John 19:17 to 20.
Kitabu ni cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu mlango ni wa 19 kuanzia mstari wa 17. Maandiko nasema hivi: akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha. Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati. Naye Pilato akaandika anwani, akaiweka juu ya msalaba, ameandikwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Basi anwani hiyo waliisoma wengi katika Wayahudi, maana mahali pale aliposulubishwa Yesu palikuwa karibu na mji, nayo iliandikwa kwa Kiebrania na Kirumi na Kiyunani. Neno la Bwana.
Amen. Mungu wetu mfalme wa Israeli, tunakushukuru Bwana jioni ya leo. Asante Bwana kwa neno lako ambalo tumelisoma. Naomba Roho wako Mtakatifu Bwana akaseme nasi usiku wa leo. Naomba neno hili Bwana likaweze kutufikia kwa nguvu na uwezo.
Likatende yaliyo makusudi yako katika maisha yetu. Asante Bwana kwa sababu uko mahali hapa. Roho wa Bwana ukaweze kuchukua usukani. Mimi Bwana ninapopungua, naomba ukaweze kuongezeka kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri kwa sababu yeye ni mwema na tena yeye ni mwaminifu. Nimesema kwamba nataka kuzungumzia kuhusu no situation can change your identity. Bwana Yesu asifiwe. Kunazo hali katika maisha yetu ambazo zinaweza badilisha ama zinaweza jaribu kubadilisha identity zetu. Kuna hali ambazo zinaweza zikainuka, ambazo zinaweza jaribu kudefine identity yako, lakini maandiko yako wazi ya kwamba hakuna hali yoyote ile ambayo inaweza kubadilisha identity yako. Najua sote tunaelewa ya kwamba katika nchi ya Kenya ama nchi zingine hakuna mahali ambapo unaweza kaa katika nchi ambapo hauna kitambulisho. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ambaye amefikisha miaka 18 hapa ako na kitambulisho. Na hata ukikutana na askari na ukiwa umefikisha miaka 18 na hauna kitambulisho utalala ndani. Sasa kile kitambulisho ni identification card. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kile kitambulisho kinakutambulisha wewe ni nani, majina yako na umetoka wapi. Ukienda ukiangalia kitambulisho cha huyu mtumishi wa Mungu utagundua ya kwamba kinasema mahali ambapo alizaliwa si Taita. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia cha huyu mtumishi kitasema kwamba amezaliwa Taita. Kuna pale nyuma kinazungumza huyu mtu ametoka wapi, na hata majina yale ambayo yako kwa kitambulisho yataonyesha ya kwamba huyu mtu ni wa wapi. Ukipata katika kitambulisho kuna jina Kiplagat, utajua kabisa huyu mtu anatokea upande gani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka kuzungumza habari za identity, maana kila mmoja wetu ako na identity. Wakati ambapo ulipozaliwa, ulizaliwa ukiwa na full package kutoka kwa Mungu, na hiyo package shetani ni wakati mwingine anaweza akaja akajaribu kugeuza, anaweza akaja akachukua kile ambacho kiliwekwa ndani yako akatoa akapeleka kwa mwingine, na wewe ukapewa cha mwingine. Na kuna watu wengi wamefanyiwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jioni ya leo nimekuja na habari njema ya kwamba hakuna hali ambayo inaweza ikabadilisha identity yako. Kile ambacho Mungu alipanga kiwe katika maisha yako, hali yoyote haitaweza. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo tumesoma tunaona habari za Yesu Kristo ya kwamba alisulubiwa msalabani, na wakati alipowekwa pale msalabani, maandiko yanasema ya kwamba alisulubiwa pamoja na wajamaa wawili. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako asikize vizuri. Yesu hakusulubiwa peke yake, alisulubiwa katikati ya wezi wawili. Yesu hakuwa mtu wa kawaida, na walianza kupambana kubadilisha identity ya Yesu tangu akiwa tumboni mwa mama yake. Alipozaliwa tu walitaka wabadilishe identity yake, lakini haikuwezekana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati maandiko yanasema kwamba Yesu alipozaliwa, habari zikaenea ya kwamba kumezaliwa mfalme katika Uyahudi. Herode alikuwa ni mfalme nyakati hizo. Herode akasema, aliambia wale mamajusi, nendeni mtafute sana habari za mtoto ambaye amezaliwa, mkipata muje muniambie ili na mimi niende nimsujudie. Unafikiria Herode alikuwa anataka kwenda kumsujudia?
No.
Wakati ambapo kuna sitting president alafu asikie ya kwamba kumetangazwa, unajua ile happen Kenya ya kwamba president ako kwa kiti, alafu jamaa wengine wameenda sijui ni Uhuru Park na wakaapisha rais wao, na president alikuwa bado, kulikuwa na president ama nyinyi hamkumbuki nyakati hizo? Hayo maneno yali happen Kenya ya kwamba kuna president ambaye aliapishwa na ako kwa kiti, alafu watu wanarudi wanakusanyana na wakaamua kuapisha wao, na wakasema kwamba yule ni wa Kenya, huyu ambaye tunaapisha leo ni wa watu, people's president. Sasa hayo ndio maneno ambayo yalitokea nyakati hizo, ya kwamba Herode ako kwa kiti alafu anasikia kumezaliwa mfalme. Unajua sasa ni tofauti na vile ambavyo huwa iko. Mfalme huwa anazaliwa katika nyumba ya wafalme. Sasa Mariamu na Yusufu ni wapi na wapi? Hawako katika mambo ya ufalme, hawako. Bwana Yesu asifiwe. Watu walitarajia kama ni mfalme amezaliwa, anazaliwa katika nyumba ya Herode, ya kwamba sasa ni mtoto wa Herode ndiye atakayerithi kile kiti. Lakini sasa kumezaliwa mwingine, mpaka Herode anasema nendeni mtafute sana habari za huyo mtoto ambaye amezaliwa ili na mimi nije nimsujudu. Lakini hakuwa na mpango wa kwenda kumsujudu, alitaka ammalize. Ama haujasoma katika Biblia, maandiko yanasema ya kwamba ilibidi watoto wa kiume wote waliokuwa wakizaliwa wakule kisu. Na sababu ya watoto hao ambao walikuwa innocent wanakufa ilikuwa ni Yesu. Yaani watu wanaweza poteza maisha yao kwa sababu wewe identity yako ni ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mpaka watu wengine ambao wako innocent wanapoteza maisha kwa sababu ni wewe unatafutwa. Bwana Yesu asifiwe. Gusa jirani yako mwambie mimi ni mtu wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie kwamba identity yangu haitabadilishwa na chochote. Bwana Yesu asifiwe. Your identity cannot be changed by any situation. Yesu akiwa pale msalabani walijaribu lakini hawakujua ya kwamba ndio wanamuonyesha ya kwamba yeye ni mtu ambaye ni wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Herode akang'ang'ana amalize, akaua watoto wote, lakini Yesu bado akahifadhiwa. Malaika akatokea akamwambia Yusufu, nenda kule Misri pamoja na mama yake, yani mama ya mtoto, wewe na mtoto na mama yake mwende Misri, maana mfalme anatafuta kummaliza mtoto. Mwende mkae mpaka wakati ambapo nitawaambia mrudi, wakati ambapo atakuwa ameondoka. Maandiko yanasema kwamba wakati ambapo Herode alipokufa, malaika akamtokea tena Yusufu, akaambiwa kwamba yule aliyekuwa anatafuta mtoto sasa hayupo tena, mnaweza mkarudi. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho kinachosababisha hayo mambo yote ni identity ya Yesu. Maana hata wakati alipozaliwa tayari ilionekana ya kwamba huyu jamaa si wa kawaida. Maandiko yanasema kwamba nyota yake ikaonekana. Hata wale mamajusi na hata wale wachungaji wakasema tumeona nyota yake kule mashariki na tumekuja kumsujudia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawa si mtoto wa kawaida, akaanza kukua, na katika kukua kwake hakuwa mtoto wa kawaida. Maandiko yanasema kwamba ukisoma katika Yohana pale mwisho inasemekana kwamba kama tungeandikiwa yote yale Yesu aliyofanya, hiyo kitabu haingetoshea. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alifanya mambo mengi sana, na ndio sababu mpaka alichanganya wakuu wa makuhani na waandishi na Mafarisayo, walichanganyikiwa, kwani huyu jamani mtu aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Sina hata wewe uchanganye watu wa kizazi cha leo, wachanganyikiwe, wakikuangalia hawakuelewi, wanapotazama mienendo yako hawaelewi wewe ni mtu aina gani. Wacha wakikuangalia washindwe kuelewa, kwani huyu ni nani?
Bwana Yesu asifiwe. Inafaa utese katika kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakose kukuelewa, wanapokuangalia, wanapokusikiza, wanaona kuna hekima ambayo iko kwako ambayo si ya kawaida.
Amen.
Waliulizana, lakini huyu jamaa ni wa wapi? Ni college gani? Hata wanasema huyu jamaa kwani ile hekima. Unajua maandiko yanasema ukisoma katika Luka, maandiko yanasema kwamba Yesu kuna wakati alienda na wazazi wake wakati wa sherehe kule Yerusalemu. Na wazazi walifikiria kwamba ilikuwa ni sherehe ya Pasaka. Wazazi wakafikiria ya kwamba wametoka pamoja na Yesu wakiwa wanarudi nyumbani kutoka Yerusalemu kwenda Nazareti ilikuwa ni distance ndefu sana, na katika nyakati hizo walikuwa wanatembea. Sasa walitoka, na ambapo Biblia inasema kwamba kutoka Nazareti kwenda mpaka Yerusalemu ama Yerusalemu mpaka Nazareti ni mwendo wa siku nzima. Yaani ukitoka asubuhi utafika jioni ukitembea. Si mahali ambapo palikuwa ni karibu. Sasa maandiko yanasema kwamba wazazi, na sijui hao wazazi akili yao ilikuwa wapi. Maandiko yanasema kwamba walitoka na wakaenda mpaka wakafika nyumbani, alafu ndo wanagundua kwamba Yesu hayuko. Wakaanza kuulizana, na huyu jamaa kwani ako wapi? Yaani they just assumed, waka assume ya kwamba ati hivyo wako pamoja. Na unajua watu walikuwa wengi, walienda, kila mtu alienda katika sherehe. Vile ambavyo huwa watu wanaendaga nyumbani wakati wa sherehe za Krismasi na Pasaka na hizi zingine. Sasa watu wanakuwa ni wengi wameenda. Sasa wakati huo wameenda, ingawaje siku hizi watu wanaenda na magari, lakini wakati huo ni kutembea. Sasa wakaenda mpaka wakafika nyumbani, wakiangalia ndio wanagundua kwamba Yesu hayuko. Wakaanza kuulizana, kwani ako wapi? Wakagundua hayuko, wakamtafuta kwa majirani, wakaanza kubisha kila nyumba, wakaangalia wakakuta hayuko. Ikabidi waanze kumtafuta mpaka kwa marafiki, hata wale watoto wenzake wanacheza na yeye, wakiangalia hayuko. Ilibidi waanze kurudi. Sasa ilichukua siku nzima tena, hata kama ni usiku, ilibidi waanze saa moja kama walitembea usiku, maana hiyo maandiko haijasema. Walichukua tena siku nzima wakarudi. Walipofika Yerusalemu, walimkuta jamaa akiwa hekaluni, akiwa na wazee na wakuu wa makuhani.
Amen.
Maandiko yanasema kwamba alikuwa anauliza maswali, wazee wanachanganyikiwa, wanashindwa watajibu namna gani. Wao wakimuuliza yeye maswali anayajibu, wakashindwa, huyu ametoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu kwa sababu hakuwa wa kawaida, hata wazazi wake walipomuuliza, kwa nini unatutesa hivi? Na unajua Yusufu ndiye anauliza yale maswali. Anamuuliza Yesu, kwa nini umetutesa hivi? Mimi na mama yako tumeng'ang'ana tukikutafuta hatukupati. Alafu sikia lile jibu ambalo Yesu anapeana kwa Yusufu. Hamkujua ya kwamba ilikuwa inanipasa niwe katika nyumba ya baba yangu. Sasa Yesu alikuwa anamwambia Yusufu ya kwamba unajua si wewe baba yangu. Wewe umeoa mama yangu sawa, lakini you are not my father. I was supposed to be in my father's house. Anamwambia kwamba haujui ya kwamba ilikuwa inanipasa niwe katika nyumba ya babangu. Jamaa alikuwa 12 years wakati anazungumza hayo maneno, na anasema kwamba mimi nilikuwa nafaa kuwa hapa, si huko kwenye mnasema nyinyi, hapa ndio nilikuwa nafaa kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba hata tulisomewa na mtumishi wa Mungu, akakuwa katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Yaani akipita kwa wanadamu alikuwa anapendeka. Bwana Yesu asifiwe. Akipita kwa wanadamu ako na kibali. Akipita kwa wanadamu ako na neema. Yaani watu wanasema huyu si wa kawaida. Ni kama Yusufu. Yusufu, maandiko yanasema kwamba wanawake walikuwa wanakatakata mboga na walikuwa wanajikata vidole kwa sababu wanaendelea kumwangalia Yusufu. Sasa wanasahau ya kwamba walikuwa wanakata mboga wakajikata vidole. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yusufu alikuwa na kibali, yaani akipita mahali watu wote wanachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kina mama wanasikia wakioshwa kwa vidole wanashindwa, kwani nini inatokea? Wakati wanaangalia wamejikata, walikuwa wanakata mboga. Yusufu akipita, kibali. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako, kama hauna kibali leo hautatoka hapa ukiwa hauna kibali. Lazima utoke na kibali. Bwana Maisha ya kupingwa, na hata ukienda kila mahali watu wanakutupa, wanaona hauna maana, hauna faida. Sasa hiyo hali tunakataa leo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utembee kwa kibali, lazima utembee na neema, lazima nyota yako ing'ae. Nyota ya Yesu iling'aa na ikaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja, mimi sizungumzi zile ambazo umesikia, si hizo nyota ambazo umesikia, nazungumza ile nyota ambayo ninajua. Kila mmoja akizaliwa kuna ile nyota yake, na huwa hiyo nyota wakati mtu anazaliwa inakuwaga imeng'aa, inawaka. Unajua kuna nyota za watu wengine zilizima wakati walipozaliwa tu hivi. Si mlisikia mtumishi wa Mungu akisema hapa kwamba wachawi wako watu wa kila aina. Sasa hawa wanajuaga kuzima nyota. Kuna mhubiri sahihi, yaani ni mhubiri sahihi, lakini nyakati hizo za nyuma alikuwa ni mganga na alisomea uchawi miaka 8 akisomea uchawi, 8 years. Hata degree yenyewe inafanywa na miaka 4, lakini jamaa yeye alisomea uchawi miaka 8. Nikamsikiza, alisema mwaka mzima anasoma jinsi ya kukamata nyota ya mtu na kuizima, na ama aichukue alafu aipeane kwa mtu mwingine, na hiyo ya huyu ipewe huyu mtu mwingine. Na hiyo maneno imefanywa sana. Kuna watu wanaishi maisha si yao.
Ndio.
Ninyi hamjaiona mtu alikuwa leo hii angekuwa mtu mkubwa sana, lakini sasa kwa sababu nyota yake ilichukuliwa, jamaa anasukuma mkokoteni. Na jamaa alikuwa awe ni manager bank akiwa anazunguka kwa kiti, lakini leo hii nakutana naye ameweka shati hapa kwa kiuno akivuta mkokoteni. Haikuwa maisha yake hayo.
Amen.
Kuna watu leo hii wanateseka ni kwa sababu identity zao zilibadilishwa. Yaani Mungu alipanga uwe mtu tofauti na yule ambaye uko leo. Kuna watu walikuwa wanasema walipokuwa wadogo, walikuwa wanasema mimi nikiwa mtu mkubwa nitakuwa daktari. Wengine wakasema nitakuwa pilot. Wengine wakasema kwamba mimi nitakuwa sijui nani. Mwingine anasema engineer. Lakini leo ukimuuliza hiyo ndoto ilikuja timia. Wale ambao walikuwa wanasema watakuwa pilot wanasema hata uwanja wa ndege wenyewe sijaifika, ndege huwa naziona zikipita tu, naziona. Na alikuwa na mawazo na nia ya kuwa pilot, lakini kwa bahati mbaya ndege naziona zikipita, hata sijawahi gusa ndege hivi. Lakini maono yake ilikuwa ni kwamba awe. Kwani unafikiria alikuwa amechanganyikiwa akisema kwamba anataka kuwa pilot? Hakuwa amechanganyikiwa, kwa sababu hiyo ni kitu ambayo ilikuwa ndani yake, lakini ilizima. Bwana Yesu asifiwe. No situation can change your identity. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna hali ambazo huwa zinainuka, kuna hali ambazo huwa zinakuja na zinajaribu kudefine identity yako. Na hata watu wengine wanasema kabisa, sasa mimi naona kama hii ndio hali yangu na haya ndio maisha yangu. Hapana, kuna vitu vingine usikubaliane. Mtumishi wa Mungu alikuwa anasema kwamba hauwezi ukamsikia akiongea negative. Wewe hujaisikia watu wakiongea negative? Watu ni wengi sana wanaongeaga negative. Na mtu anaongea negative kujihusu mwenyewe. Ya kwamba mimi unasikia mwingine anasema hata unajua hata pressure yangu huwa inaamka wakati kama huu, pressure yangu huwa inainuka, sukari yangu huwa inainuka, majani yangu na hata chumvi yangu huwa inasimama wakati kama huu inainuka. Sasa yaani watu wameipersonalize, imekuwa yako. Vitu kama hivyo ni vya kukataa. Sasa unaenda wapi na hiyo chumvi na hiyo majani? Ati sasa majani yangu inaamka wakati kama huu. Hakuna kitu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Your identity lazima uiclaim na uishikilie. Hata wale ambao identity zao zilipotea lazima zitarudi kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu ambaye hatima yake ilinyakuliwa ikaenda, leo siku ya leo lazima tutairudisha. Lazima watu wapokee identity zao na hatima zao kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu, watu wakang'ang'ana, walijaribu. Biblia inasema kwamba hata kuna wakati walitamani. Wacha sasa ule wakati alichanganya wazee, kuna wakati sasa waliona huyu jamaa amezidi.
Mpaka wakataka kumshika. Biblia inasema kwamba alipita katikati yao na hawakuweza kumuona. Maana wanataka kumshika. Sasa sijui kama walikuwa wanataka kumshika alafu amvunje vunje ama amketie. Unajua wale jamaa walikuwa wamekasirika sana, yani wamekasirika. Kuna siku aliwakasirisha zaidi. Maana unajua jamaa wanajivunia, wanasema kwamba unajua sisi tuko na baba yetu Ibrahimu. Ukisoma katika Injili ya Yohana sura ya 8, wajamaa wana claim ya kwamba sisi tunaye baba ambaye ni Ibrahimu. Sisi ukisema kwamba ati sisi ati ni wa baba yetu, baba yetu sisi ni Abrahamu. Wewe unatuambia ati sisi ni wa baba yetu ambaye ni Shetani. Na sisi vile mtumishi wa Mungu anasema sisi hatujawahi kuwa slaves, kwa Kiswahili ni watumwa.
Watumwa.
Hatujawahi kuwa watumwa, lakini Yesu alikuwa anawaambia nyinyi ni watumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akawaambia walipoanza kuclaim ya kwamba sisi ni wa baba yetu Abrahamu, akawaambia before Abraham I am. Hata hakusema ati I was, anasema I am. Nakumbuka wakati Yesu alisema I am the true vine. Bwana Yesu asifiwe. Kile Yesu alikuwa anataka kuonyesha ni kwamba I am God. Sasa Abrahamu ni kakitu kadogo sana, mimi ni Mungu. Sasa hata huyo Abrahamu ambaye mnajivunia naye, kabla yeye azaliwe, mimi niko. Hiyo kitu ndio iliwakasirisha zaidi. Tukasema sasa huyu jamaa anakufuru. Unawezaje sema kwamba wewe tumekuona ukizaliwa na Yusufu na Mariamu alafu unatuambia hata kabla? Unajua wanaelewa Abrahamu. Ndio sababu tunasema Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Yakobo ni mimi. Walikasirika, maandiko yanasema kwamba waliokota mawe wakataka kumpika, lakini ikashindikana. Sasa maandiko yanasema ikafika mpaka hapa ya kwamba sasa hawa ambao walikuwa wanamshangilia wakisema Hosana, Hosana mwana wa Daudi, waligeuza vinywa vyao, wakageuza wakasema asulubiwe, asulubiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka ikafika mahali Pilato akasema sasa mimi sina choice, itabidi niwapatie vile mmesema, mtu wenu ndio huyo. Sasa maandiko yanasema Pilato akaandika pale. Sasa unajua hawakujua nini walikuwa wanafanya. Wakaandika pale, this is the king. Unajua hilo neno the lina tofauti na kusema kwamba this is a king and this is the.
Teacher.
Wale ambao ni walimu, si ni wewe ni mwalimu. Hii the ina utofauti sana. Wakati ambapo mahali utakuta kumewekwa the inaleta utofauti wote. It changes everything. Ndio sababu ukisikia kwamba mtu anaitwa the reverend, the right reverend, the most reverend, the cardinal, this is the president of Kenya. Hiyo the. Sasa kukawekwa kwamba this is the king of the Jews. Wakaweka pale. Sasa hawakujua ya kwamba wakati walipofanya hivyo walikuwa wanaweka utofauti kati ya Yesu na wale wa jamaa wawili. Bwana Yesu asifiwe. Maana walimchukua Yesu wakamchanganya pamoja na majambazi. Yaani Yesu aonekana kwamba naye pia ni nani? Ni jambazi. Maana maandiko yanasema kwamba amelaaniwa anayeangikwa juu ya msalaba. Sasa wakasema kwamba hata huyu na yeye wacha alaaniwe na wacha tumweke pamoja na wezi, wahalifu. Lakini kitu kimoja ambacho hawakugundua ni kwamba wamemtofautisha na wale wa jamaa wengine. Alafu maandiko yanasema mahali tumesomewa ya kwamba hayo maneno yaliandikwa kwa lugha ngapi? Tatu, ili kila mtu akisoma aelewe. Kwa sababu pale kulikuwa na Warumi, kulikuwa na Wayahudi na kulikuwa na wale wengine wanaitwa Wayunani. Sasa kila mmoja akisoma kwa lugha yake anaona Wataita wanasoma wanaona yeye huyu ni mfalme. Wakamba wakisoma wanaona huyu ni mfalme. Wajaluo wakisoma kila mmoja akaelewa. Sasa hawakujua ya kwamba walikuwa wanamtofautisha Yesu na wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hata uwekwe katikati ya watu ambao si wasawa, bado nyota yako itatokea. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakikuchanganya na Lakini bado utatokea tu, utaonekana kwamba wewe ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Aliwekwa pale katikati, lakini bado ikaonekana huyu si kama hao wengine. This man is different.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi situation ni gani katika maisha yako. Any situation, bado Mungu atahakikisha ya kwamba identity yako haitabadilishwa. Lazima itakuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna hali ambazo zinaweza zikasababisha identity yako iharibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao identity zao zimeharibiwa kwa sababu tu ya situation, hali. Unajua hata hiyo ilikuwa imharibie Yesu, lakini kwa sababu tayari ilikuwa imepangwa kwamba haiwezi ikaharibika, haikuharibika kwa sababu sinamewekwa pamoja na wezi. Lakini Yesu kwa sababu alikuwa ni tofauti, ndio sababu nikakwambia hata wewe usikubali kuwa mtu wa kawaida. Ambia jirani yako, mimi si mtu wa kawaida. Unajua shida watu wanaangaliaga, yaani unapata mtu anakuangalia kama mtu wa kawaida. Mimi wanasema mimi si mtu wa kawaida. Hata kama watu wananiangalia na jicho la ukawaida, lakini mimi najua ya kwamba si mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kuwa mtu wa kawaida. Na unajua ukiwa si mtu wa kawaida, hata watu wenyewe watajitokeza waseme na wakubebe kwa sababu wewe si mtu wa kawaida. Maana hata Yesu alipokufa pale msalabani, kulitokea jamaa tajiri mkubwa, akaenda akaomba ruhusa, akasema mimi nataka nihifadhi mwili wa huyu bwana. Hakusema ati hawa watu watatu wamesulubiwa hapa. Alikuwa very specific. Alisema nataka mwili wa huyu jamaa. Na akaenda, Yesu akapewa mazishi ya kifahari. Akazikwa vizuri na tajiri mkubwa. Yaani unaona Mungu anatoa tajiri from among people huko katikati, anakuja na anaitisha mwili wa Yesu aende auzike.
Sababu si wa kawaida.
Maana Yesu identity yake haikuwa ya kawaida.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. You will always stand out. Wakati wengine wanapofikiria kwamba wewe umefika mwisho, hakuna mahali ambapo utaenda, bado utajitokeza tu. Hata kama unajua wakati mwingine watu wanaweza fanya vile watafanya, wanaweza fanya kila aina vituko, wanaweza sema kila aina ya maneno. Ama nyinyi hamjaiona mtu amesemwa mpaka anaisha? Yaani mtu anaona sasa nimesema mpaka mahali imefika, sasa ni Mungu tu achukue nafasi, sasa nitafanyaje? Na ukiangalia hata huna njia ya kujitetea kwa sababu maneno yamesemwa. Alafu shida ni kwamba watu wana connect, na hata pengine hayo ni maneno ya uongo, lakini yani ana connect. Yaani kulingana na vile watu wanasema, alafu watu wanaangalia, wanashikanisha, wanasema na ni kweli haya maneno anasema ukiangalia. Sasa pengine kwa mfano watu wamesema kwamba huyu mtu tabia zake zimeharibika sana, alafu mtu mwingine naye mlikutana usiku saa 5, pengine hata kuna mtu alianza kuumwa na kichwa, sasa ikabidi utumwe haraka dukani uende ununue tembe ili kusave situation. Lakini kwa sababu inasemekana kwamba umeharibika, mtu mwingine anasema na kweli hata nilikutana naye saa 5 usiku. Alikuwa anaenda wapi saa 5 usiku?
Na wewe ulikuwa unatoka wapi?
Huyu inaonekana kweli tabia zake zimeharibika.
Na wewe mwenyewe
Watu
na wewe mwenyewe umejiona ulikuwa unaenda wapi?
hapo sasa watu wanaanza kuconnect, maneno yanazungumzwa mpaka watu wanaconclude, wanasema ni kweli. Na ukiangalia hauna njia ya kujitetea. Sasa unasema hapa nimebaki na Yesu, ni Yesu anitetee, ni Yesu afanye vile atakavyofanya. Situation zinaweza zikakufanya ukaingia mahali pabaya, na situation zinaweza jaribu ku define your identity. Lakini Bwana amenituma jioni ya leo nikwambia kwamba hakuna situation ambayo ita define your identity. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kunaweza inuka mambo ya aina gani, hata kama watu watasema, hata kama wataongea, hata kama watafanya, wacha wafanye, lakini kuna yule ambaye ako na final say, ambaye ni Jehova. Yeye akisema, hawa wengine wote ni noise makers. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa nasema wacha watu wengine waseme kile watakachosema. Unajua watu wanaweza sema tu wacha waseme, haina shida. Lakini tunajua ya kwamba kuna yule akisema Hapo lazima usikize, kwa sababu yeye akisema yake hakuna mtu atapinga. Sasa hao wengine wao wakisema, mimi naonaga kama ni kelele tu, kama vile kuna ule msemo wa Kiswahili unasema kelele za chura haziwezi zikanyima ndovu kunywa maji. Watafanya tu kururu, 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 lakini ndovu anakunywa maji tu. Na hata wakijaribu kwenda pale kwa ule mdomo wa ndovu hawataingia. Ndovu yeye kitu chake anakunywa ni maji. Watafanya kelele, ndovu atakunywa maji, atatosheka, atamaliza kiu, ataondoka. Sasa hata watu wengine, unajua kuna watu ambao wako na tatizo la kuconcentrate sana hati watu sasa wanasemaje. Nakwambia ukiishi ukisikiza na kuangalia watu wanasemaje kukuhusu, utateseka sana. Utapata shida katika maisha haya. Sikiza Bwana anasemaje. Enenda katika njia za Bwana. Hakikisha ya kwamba maisha yako yanampendeza Bwana, si mwanadamu. Ukimpendeza Mungu kwa mwanadamu inakuwa ni automatic. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema mtu njia zake zikimpendeza Bwana, hata huwa anatengeneza yeye kati yake na maadui. Yaani uhusiano wake na maadui unakuwa mzuri wakati umempendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Your identity is peculiar. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali situation ambazo uko zi define your identity. Usiwahi kubali, kwa sababu kunazo situation ambazo ni nyingi ambazo zinaweza zika define your identity, lakini uko na jukumu la kukataa. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa na identity ambayo ni ya kipekee, lakini situation ikataka kubadilisha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi Mungu amemchagua ya kwamba atakuwa mfalme, lakini sasa shetani naye akaanza mambo yake, kwa sababu tayari nyota yake imeonekana ya kwamba ni mfalme. Jamaa akapelekwa msituni aende achunge kondoo, maana shetani aliona kabisa Samueli anatumwa kuja kuanointi mfalme, maana Mungu amemkataa Sauli. Imagine wakati Mungu anataka kukuinua, wakati huo ndio shetani huwa anakutoa. Hivyo acha nikwambie, kuna watu ambao pengine Mungu alitaka kufanya jambo katika mkutano huu, lakini sasa shetani naye akahakikisha kwamba hawata attend huu mkutano, wakazuiliwa. Ama hawa wenye wako ndio wa elimu Taita Taveta. Si wote. Taita ni kubwa. Sasa wakati Mungu anataka kufanya jambo katika maisha yako, usipokuwa makini, if you are not sensitive enough, hautajua wakati wa kujiliwa kwako, your time of divine visitation. Daudi akajipata ameenda wapi? Malishoni. Samueli amefika na Mungu alimwambia kabisa, hapa kwa nyumba ya Yese nimejichagulia mfalme. Maandiko yanasema kwamba hata Samueli akaingiwa na ubinadamu, akasema hebu lete firstborn, bila shaka ni huyu Mungu amechagua. Samueli alikuwa na chupa ya mafuta na akamwambia kuja hapa. Aka, yani mnaona mafuta? Si hapa hakuna mtu mwenye hajaona anointing oil. Si kila mtu ameona anointing oil? Mafuta, anointing oil imegeuzwa. Nimeona chupa ya maji hapa. Pengine hii ndio inaweza demonstrate vizuri. Mafuta yako kwa chupa ama kwa pembe, wakati huo ilikuwa inatumiwa pembe. Sasa maandiko yanasema ya kwamba ikageuzwa, Samueli akageuza, mafuta yalikataa kumwagika. Wewe uliona wapi? Pembe imegeuzwa. Kuna ile side ambayo iko pointed, ambapo hapo ndio kumefunikwa. Kuna hii side ambapo ndio pembe iling'olewa hapa kwa ng'ombe. Sasa hapo ndio ilitolewa, hapa ndio mafuta yaliwekwa. Ikageuzwa hivi. Maandiko yanasema ya kwamba mafuta yakakataa kumwagika. Yule bwana akaitisha, akasema lete second born. Second born akaja. Unajua wakiangalia wa jamaa wako na Inaitwa six pack, mimi sina. Hawa jamaa wamejaza, wamegawanya hapa, kumegawika mara tatu. Kwa hapa kwa mkono pia kumegawika mara tatu. Ndio unasikia six pack kwa sababu sasa imegawanya mara sita. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa anatokea ni jitu la mtu. Naye pia pandikizi la mtu. Ikajaribiwa, ikakataa, akaja watatu mpaka jamaa wote. Samuel akamuuliza yule mzee, mzee kusema vizuri, hivi hao jamani wote? Na mbona nimejaribu kumwaga mafuta imekataa, na Bwana amesema ni hapa. Mzee anasema hayo wamekuja wote. Hapana. Hivi hakuna, ilibidi Samuel amuulize, hivi hakuna mwingine kabisa katika watoto wako? Ndio mzee anasema, kuna kingine, hata haitwi ati mwingine, kuna kingine. Yaani imagine shetani anafanya mpaka unadharauliwa, yaani unasauliwa mpaka mzazi anasema kuna kingine. Yaani huko katika mahesabu mpaka mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Gusa jirani yako mwambie kama ulisaulika leo utakumbukwa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba Daudi akawa amesaulika mpaka na mzazi wake anaulizwa, je, hakuna mwingine? Anasema hakuna. Mpaka baadaye ndo, kuna kingine. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wamesauliwa, wakati wa kukumbuka umefika. Lazima ukumbuke kwa jina la Yesu. Hata kama walikuzika katika kaburi la sahau ya kwamba usionekane, Bwana wa majeshi anasema lazima utakumbukwa, jina lako litatajwa, lazima utaonekana tena. Bwana Yesu asifiwe. Ilibidi mzee apewe punishment. Maandiko yanasema kwamba sasa mzee, sikia, hautaketi mpaka huyo jamaa aje. Maana msema kuna kingine. Watume watu waende wamlete. Bwana Yesu asifiwe. Wajamaa wakatoka mbio wakienda. Wakaenda. Sasa Daudi naye ako pale anashangaa, ndugu zake hawajawahi mfuata akienda kuchunga kondoo, lakini for the first time anawaona. Sasa akaanza kushtuka, anashangaa kwani mzee ameaga. Unajua sasa ukiona kitu ambacho hakijawahi fanyika lazima ushtuke. Sasa unajua si kawaida hao ndugu zake kumfuata akiwa malishoni. Anauliza kwani vipi mzee amekufa? Hapana. Sasa nini hakuja, imesemekana lazima kuna nini? Kwani kuna ripoti mbaya zimekuja kwamba nafaa kwenda polisi? Hata wewe kuja. Unajua jamaa nao hawataki kusema kwa sababu wamekataliwa, mafuta yamewakataa. Natangaza usiku wa leo ya kwamba wale ambao wanataka kuchukua nafasi yako hawataichukua. Mafuta ya wakatae, ya wakatae kwa jina la Yesu. Nasema wakataliwe kwa jina la Yesu. Unajua kuna watu ambao wanatamani wachukue nafasi za wengine. Itabidi hizo nafasi zitawakataa. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi zetu lazima tuzichukue. Kile ambacho Mungu alipanga kwa ajili ya maisha yetu lazima tutakipokea katika jina la Yesu Kristo. Ilibidi Daudi arudi nyumbani. Kajamaa kadogo kanakuja na watu wamesimama wote wamepewa punishment. Natangaza kwa jina la Bwana majeshi ya kwamba wale wote ambao wamekuwa ni maadui zako, Bwana akawapatie punishment, hawatakuwa na amani. Natangaza wakose amani, natangaza roho ya kuchanganyikiwa, wakachanganyikiwe, wakakose amani mpaka wakati ambapo utakapoinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu cha kushangaza ni kwamba, Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako sikiza. Cha kushangaza ni kwamba yaani Mungu achana na yeye. Imagine Mungu alihakikisha. Unajua vitu zingine Mungu anakuwa amevipanga. Yaani Mungu akipanga kukuinua anahakikisha ya kwamba everybody else ako pale. Kila mmoja anakuja kwanza. Ndugu zake wote walikusanywa ili wawe pale, ili wakati Daudi anapoinuliwa waone baba yake pia ako wapi? Pale. Wakati maandiko yanasema ya kwamba Bwana ataandaa meza mbele ya maadui zako, Hivyo ndivyo itakavyofanyika, ya kwamba maadui zako Bwana atawakusanya ili wakati wa kuinuliwa kwako wawe pale, waone wakati unapoinuliwa. Walikusema wakasema hutaenda mbali, lakini wakati utakapokuwa unainuliwa Bwana atahakikisha wako hapo ili waone wakati unapoinuliwa. Pokea kwa jina la Yesu. Lazima uinuliwe, lazima upenye, lazima ubarikiwe, lazima ufanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Bwana akahakikisha kwamba wote wako pale. Sasa Daudi ndio anafika. Wakati Samuel alipomuona, Bwana akamwambia, sasa huyu ndiye jamaa yule yule ambaye alidharauliwa na kukataliwa. Nimekuja na habari njema. Watu wamekukataa, watu wamekudharau, wamekuona kama tambara mbovu ya kwamba wewe haufai, lakini Bwana anaenda kukuinua. Wapende wasipende, lazima utainuliwa. Walikukataa ndio, hata wakakusahau, hata wakasema kwamba hautawahi onekana katika hii familia. Mikutano inafanyika hata hauko, hauhesabiwi. Yaani mikutano inaweza fanyika ukiwa hauko. Hata wanasema kwamba huyo hata mnaweza kuja kumweleza kile kilizungumzwa katika mkutano. Lakini kuna watu wengine mpaka wawe kisikia, unasikia kwamba fulani amefika, bado huyo lazima awe hapa ndio mkutano uanze. Na kama hatafika leo mkutano utafanyika kesho. Natangaza kwa jina la Bwana majeshi, katika jamii yenu lazima nyota yako ing'ae, lazima utainuka, lazima sasa utaonekana. Walikuwa wamekusika, wakakusahau, wakakudharau, lakini sasa lazima nyota yako itang'aa tena. Nyota yako lazima itaonekana. Nazungumza na wewe ambaye nyota yako ilizimwa, hiyo nyota lazima itang'aa tena. Wewe ambaye ulikataliwa, ukadharauliwa, sasa watakutafuta, maana walimsahau Daudi, wakamtupa huko mbali. Biblia inasema ya kwamba ilibidi waende kumtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Natangaza katika ulimwengu wa kiroho, watu ambao walikusahau waanze kukutafuta. Mahali ambapo ulipo lazima ukatafutwe na lazima watakuleta ili ukapate kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Hiyo kukabaki jamaa mmoja anaitwa Mefiboshethi, na alikuwa ni kiwete. Sasa ile hali ya kuwa kiwete ilikuwa imeanza kudefine identity yake. Jamaa alikuwa ni mtoto wa ama ni mjukuu wa mfalme, yaani kama mjukuu wa President Uhuru ama President Ruto, mjukuu wake, alafu anakuwa mtu ambaye hahesabiki mahali, yaani anakuwa tu mtu wa kawaida. Na imagine hii, hata saa hii, hata kama Uhuru angekuwa si president, lakini bado wangekuwa, kwa sababu ya baba yake, wangeendelea kuenjoy zile benefits na kitu kingine kinaitwa nini, yaani wangekuwa na enjoy privileges, ndio hiyo privileges, kwa sababu baba yao ama huyo mzee alikuwa president. Lakini sasa Sauli alikufa, hayupo tena, hata Jonathan amekufa, hayupo tena. Sasa Mephibosheth amesahaulika, alafu to make matters worse, jamani kiwete. Kwa hivyo sasa hakuna mahali ambapo kiwete anaweza hesabiwa, anaonekana yeye ni bure. Lakini Daudi anauliza, je, hakuna mtu katika nyumba ya Jonathan nimuonyeshe wema? Ziba kwa niaba ya baba yake, Ziba ambaye alikuwa ni mtumishi katika nyumba ya Sauli. Maandiko yanasema kwamba huyo jamani alikuwa in possession ya ile mali, yeye alikuwa ni mtumishi. Sasa alipoona watu wote wamekufa, alafu mwenye amebaki ni kiwete, jamaa akasema sasa mimi mali ninaichukua ni yangu. Jamaa akawa anashughulika. Sasa aliposikia kumeulizwa akasema kunaye jamaa lakini huyo ni kiwete, hata hana maana yote. Daudi akasema aletwe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni kiwete aletwe hapa, huyo huyo kiwete aletwe hapa. Wakati alipoletwa, alafu Daudi anatoa, unajua maneno ya mfalme yanakuwaga ni order. Sheria. Daudi akasema na mali yote ambayo ilikuwa Ya mfalme Sauli na mtoto wake Jonathan ipewe huyu jamaa. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho ulichopoteza, natangaza kwa jina la Bwana wa majeshi ya kwamba ukarejeshewe chochote ulichopoteza ambacho kilikuwa ni chako. Natangaza kwa jina la Yesu ya kwamba kirejeshwe. Natangaza urejesho, rejeshewa chochote ambacho ni chako, pokea kwa jina la Yesu. Chochote ulichopoteza, vitu vyote vya rohoni ambavyo ulivyopoteza, hata mali ya dunia hii ambayo ulipoteza, heshima ambayo ulipoteza, hata amani ambayo ulipoteza, upendo ambao ulipotea, natangaza urejesho kwa jina la Yesu Kristo. Nasema urejeshewe. Kama Mefiboshethi ambaye hali yake ilikuwa imeanza kudefine situation yake ya kwamba hivi hana maana, ya kwamba hivi ni kupotea anapotea. Kama Mefiboshethi alirejeshewa, hata wewe natangaza utarejeshewa katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi ni hali gani, yani hali zinaweza define situation yako, identity yako, lakini hatutamruhusu shetani ya kwamba hata unasikia watu wengine ni magonjwa wanasema sasa mimi naona kama hata huu ugonjwa ndio utanibeba.
In Jesus' name.
Lazima tutakataa. Magonjwa si sehemu yetu, maradhi si sehemu yetu. Lazima tutaenjoy afya njema katika jina la Yesu. Natangaza kwa jina la Bwana wa majeshi, kama kuna mgonjwa kati yetu akapone miraculously, akapone kwa jina la Yesu. Hayo magonjwa yakaondoke. Natangaza uwe mzima kwa jina la Yesu. Hata kama uliambiwa ya kwamba utaishi na hayo magonjwa, natangaza kwa jina la Yesu, hayo magonjwa yakaondoke na yakaenda yakapotee. Na kama kuna mtu alikurushia hayo magonjwa, na yarudisha kwa mwenyewe yakiwa na nguvu mara saba. I return them back to the sender, back to the sender, katika jina la Yesu. Zile hali ambazo unapitia leo ambazo zinataka kudefine your identity, kama hizo hali zimesababishwa na mtu, hizo hali ninazing'oa, nazing'oa kwa mizizi, nazirudisha kwa mwenyewe, narudisha back to the sender, back to the sender, back to the sender, katika jina la Yesu. Hatutateseka alafu wao wafurahie, tutawarudishia vitu vyao viwatese wao. Wale wanaotesa watoto wetu, watoto wao watateseka. Wale wanaozuia huduma zetu, wao ndio tutawazuia. Wale ambao walikataa ya kwamba tusisome, wao ndio hawatasoma, watoto wao ndio hawatasoma, wetu watasoma katika jina la Yesu. Chochote walipanga kinyume na maisha yetu tunakataa katika jina la Yesu. Maneno waliosema ya kwamba hatutaendelea, ya kwamba hatutainuka, ya kwamba hatutabarikiwa, walipoketi wakasema ya kwamba hatutapenya, wakaweka ukuta, wakasema hatutavuka. Huo ukuta tunaubomoa, huo ukuta tunauangusha. Twatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba tutavuka ng'ambo ile katika jina la Yesu. Hawatatuzuia, lazima tutapenya. Watatuona tukiwa tunainuka tena, wataona nyota zetu ziking'aa tena katika jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. No situation can change your identity. Kunazo hali ambazo watu wanapitia leo, mpaka wengine wamekata tamaa, wengine wamefika mwisho, wamevunjika moyo, wanasema kwamba sasa mimi naona ni mwisho. Nataka nikwambie hata hiyo hali yenye unaona ikiwa ngumu, kwa Mungu si ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema katika Luka sura ile ya kwanza mstari wa 37 ya kwamba kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana. Hata hilo ambalo uliambiwa kwamba haliwezekani, kwa Bwana linawezekana. Bwana Yesu asifiwe. No situation. Situation zinaweza zika define, zinaweza jaribu kabisa kwamba sasa hivi ndio itakuwa maisha yako yatakuwa hivi. Na wengine kuna hali ambazo ulikuwa, yani kuna maisha ambayo ulikuwa hapo awali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile watu walikuwa wanakujua. Maandiko yanasema kwamba haijalishi hata kama tulikuwa wabaya kiasi gani. Maandiko yanasema kwamba now for there is now no condemnation for those who are in Christ Jesus. Wale ambao wako ndani ya Kristo hakuna hukumu. Kwa hivyo wale ambao wanatuhukumu kwa sababu ya maisha yetu ya huko nyuma, waambie kwamba Yesu alimalizana na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweza wakasema ya kwamba tulikuwa tunamjua, tulimuona akifanya, tulimsikia akisema, lakini waambie kwamba I'm a changed person. Mimi si yule ambaye mlimjua. Sasa Yesu anatawala, Yesu ananiongoza, Yesu ananielekeza, maisha yangu yamebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yao na shutuma zao hazitafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, wacha niwaambie kitu kimoja ambacho Mungu anafanya ninapomalizia. Mara nyingi unaweza kuwa hauko mtu mzuri na hata kuna evidence. Watu wanaweza wakatoa ushahidi kabisa ya kwamba ushahidi ndio huu, huyu mtu tunamjua, lakini Mungu anafanyaga mambo tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna evidence. Unajua, kama kwa mfano ni msichana alizaa kwao nyumbani, hakuolewa, si yule mtoto ni evidence ya kwamba ni kweli alizaa kwao, hakuwa ameolewa, hata hatujui baba ya mtoto, sisi tunaona mtoto tu, lakini huyo mtoto Mungu ako na mpango mzuri naye.
Amen.
Haijalishi mtu alikujaja hapa duniani, cha muhimu ni kwamba uko hapa. Bwana alikuwa amepanga ya kwamba kile ambacho kilifanyika ndio kilifanyika kibaya, lakini sasa as long as uko hapa, wewe usijali ulikuja namna gani, hata kama hujui baba yako ni nani, lakini mradi uko hapa, nataka nikwambia kwamba hakuna situation ati kwa sababu ulizaliwa tu outside wedlock, sasa ati maisha yako hayatakuwa mazuri. No, hiyo hali haita define your identity. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umetoka katika familia ya umaskini sana, hiyo haita change your identity. Your identity ni your identity. Hakuna mtu, hakuna shetani, hakuna pepo ambaye anaweza kubadilisha. Hakuna mchawi, hata wakusanyane wachawi wote wameruka, hawataweza. Tuko na Bwana wa majeshi ambaye anatupigania, ambaye anatushindania. Yeye ni zaidi ya wachawi, yeye ni zaidi ya waganga, yeye ni zaidi ya devil worshippers. Yeye ako na nguvu, ako na uwezo, ako na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alifuta ushahidi wote. Maandiko yanasema kwamba alimalizana na yale maisha yetu yote ya kale. Kwa hivyo ushahidi wa kile ambacho tulifanya, tulisema, Yesu alifuta. Hivyo ndio maandiko yanasema ushahidi wote uliondolewa. Na ilionekana wakati Petro alikata jamaa sikio. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua makosa makubwa Petro alifanya, anakata askari wa Warumi, Roman soldier, akakatwa sikio. Na unajua hiyo ni offense kubwa sana. Hiyo yani wewe uliona vile walikuwa wanamfanya Yesu, lakini wale wanajeshi, wewe unaona yani watu wanafunga funga misumari na yani kuna mawaya mawaya yanafungwa katika hiyo kamba, alafu sasa Yesu ametolewa nguo shati, alafu hiyo yani hiyo chain iko na misumari misumari, alafu ndo anachapa nayo. Sasa ikishuka hivi kwa mgongo inainuka na nyama, inabandua nyama. Na alichapa viboko. Biblia inasema alichapa viboko vingapi?
30.
40. Paulo ndiye alitandikwa 39. Sasa Paulo ndiye alitandikwa 39, alisema mimi nilichapa viboko 39, yani 40 kupungua kimoja, lakini vya Yesu vilikuwa 40, akatandikwa. Sasa Yesu akatandikwa hivyo popo hawa jamaa, alafu mmoja wao ndiye anakatwa sikio na Petro. Yesu akaona hapa Petro amefanya blunder. Yesu ilibidi immediately Yesu akaokota ile sikio akairudisha. Na unajua si kama vile ati daktari anarudisha damu. Nakwambia Yesu alihakikisha hata hakukuwa hata na tone la damu. Hata walijaribu kuangalia hivyo, walijaribu kugusa, hakuna hata damu. Yaani sikio ilirudishwa na hakuna hata chini, hakukuwa na damu. Unajua hiyo sikio ingekutwa chini ingekuwa ni maneno, lakini sikio ilichukuliwa ikarudishwa na hakuna hata tone la damu. Ushahidi Yesu akapoteza. Natangaza ushahidi ambao umeshikiliwa dhidi yako. Huo ushahidi Yesu amepoteza. Hakuna ushahidi wowote ambao utakuwa dhidi yako kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza kwa jina la Yesu ya kwamba your identity shall stand katika jina la Yesu. Naomba usimame kwa miguu yako miwili. Lazima your identity itasimama. Watu wapende wasipende, wakatae wakubali, lazima utakuwa mtu wa kipekee. Maisha yako lazima utafikia hatima ile ambayo Bwana alikusudia. Nataka uinue mikono yako tunapomwabudu Bwana, na baada hapo tutaomba, tutaenda mbele za Bwana sote tukimwambia Bwana ya kwamba hata kama kuna hali ambazo zimejaribu kudefine identity zetu, hizo hali hatutakubali. Haijalishi ni hali gani, hata kama watu wamesema, wamepanga, hizo hali hazitapata nafasi, kwa sababu tunaye Mungu ambaye anaweza. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Ishara zako zaonyesha ya kwamba hakuna, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna Mungu kama. Fungua tu kinywa chako, nena mbele za Bwana, kataa hali zozote ambazo zinajaribu kudefine identity yako. Haijalishi ni hali gani, lakini wewe fungua kinywa chako kwa ujasiri, kwa imani, kataa hali yoyote ile ambayo inajaribu kudefine identity yako. Maneno ambayo watu walinena ambayo anajaribu kudefine identity yako, hata kama walisema, wewe kataa. Mungu wetu ni Mungu ambaye ako na nguvu. Hata kama ulilaaniwa, wakasema hautawahi barikiwa, wakasema hautawahi fanikiwa, simama kwa ujasiri, kataa hali zote ambazo zinajaribu hakudefine identity yako. Kataa kwa jina la Yesu. Kataa, kataa, kataa kwa jina la Yesu. Kataa, kataa. Hali hizo hazita define identity zetu. Hata kama kuna watu ambao wamezika hatima zetu, hizo lazima tutaweza kupokea kwa jina la Yesu. Lazima Bwana atarejesha. Kuna urejesho ambao Bwana anarudisha katika jina la Yesu. Hatima zetu lazima zitaachiliwa, lazima ziachiliwe kwa jina la Yesu Kristo. Yakatalamayanda ribabuseketelebeyanda riakatalama yanda rabababababo seketelebeyanda riko Kwa jina la Yesu ya kwamba hatutakataliwa tena. Lazima kibali cha Jehova kitakuwa juu yetu katika jina la Yesu. Natangaza jioni leo katika usiku huu ya kwamba watu wakarejeshewe chochote ambacho ulinyang'anywa, chochote ambacho ulipokonywa. Natangaza urejesho, natangaza urejeshewe, mapokea kwa jina la Yesu. Natangaza urejeshewe wale ambao wamepokonywa amani, natangaza amani ikarejee. Wale ambao wamepokonywa furaha, furaha ikarejee. Waliopokonywa upendo, natangaza ukarejee. Waliopokonywa mali zao, natangaza zikarejee katika jina la Yesu Kristo. Natangaza mwanzo mpya katika maisha watu wako Bwana. Natangaza urejesho, watu wako wakarejeshewe chochote walichonyang'anywa, chochote kilichonyakuliwa, chochote ambacho kilienda, natangaza kikarejee katika jina la Yesu. Ninaachilia nguvu na uweza katika ulimwengu wa kiroho ya kwamba kama Bwana kuna watu ambao walinyang'anywa pesa zao na mali zao, walionyang'anywa upendo, walionyang'anywa amani wakarejeshewe, walionyang'anywa ndoa zao wakarejeshewe, walionyang'anywa masomo yao wakarejeshewe, walionyang'anywa fahamu wakarejeshewe, walionyang'anywa mafanikio wakarejeshewe, walionyang'anywa breakthrough wakarejeshewe, walionyang'anywa wakarejeshewe, wakarejeshewe, wakarejeshewe katika jina la Yesu. Natangaza jioni ya leo ya kwamba nyota zote ambazo zilizimwa natangaza zikang'ae tena, natangaza zikang'are tena, nyota hizo zikang'ae tena, nyota zilizozimwa zikang'ae tena. Wale ambao destiny zao zilikuwa hijacked na shetani, zilikuwa hijacked na wachawi, zilikuwa hijacked na waganga, natangaza jioni ya leo hizo destiny watu wakafikie. Natangaza ukafikia hatima yako katika jina la Yesu. Destiny yako ukaipokee tena katika jina la Yesu. Waliodharauliwa, waliokataliwa, walioonekana duni, Bwana Yesu natangaza thamani yao ikaonekane, wacha wakaonekane wakiwa watu wa thamani. Waliowakataa, waliowafukuza na kuwadharau wakawatafute, natangaza wakawatafute. Natangaza promotion wale ambao wamengojea wakawe promoted. Natangaza promotion ikaachiliwe sasa katika jina la Yesu. Waliozuiliwa wasipenye, natangaza wakapenye. Vipawa ambavyo vimefungiwa visifanye kazi, vipawa ambavyo vilizimwa natangaza vikachipuke tena, hivyo vipawa vikachipuke tena katika jina la Yesu Kristo. Jehova, tunakushukuru Bwana, tunasema ni asante Bwana. Wewe ni Mungu ambaye uko na nguvu, wewe Bwana uko na uwezo, wewe Bwana uko na mamlaka. Maisha ya watu wako lazima yakarejee. Waliobadilishiwa maisha, natangaza jioni ya leo, waliochukua maisha yao tunawanyang'anya na narejeshea watu wako maisha yao katika jina la Yesu. Jehova, tenda jambo jipya, fungua ukurasa mpya katika maisha yao. Wale ambao Bwana wamekata tamaa, natangaza wakapate matumaini tena. Wale ambao wamekufa moyo, wale ambao wamefika mwisho, Jehova Mungu wa majeshi, wape matumaini tena. Wale ambao nafsi zao zimeinama, Bwana Yesu kazinue tena katika jina lako takatifu. Asante Bwana Yesu, maana hali yoyote ile ambayo ilitaka kudefine identity zetu tumezikataa usiku wa leo. Hali zote, hata kama ni za magonjwa, hata kama ni roho ya umaskini, zote Bwana tumezikataa. Tumekataa kupungukiwa, tumekataa kupenya ambapo Bwana hakuna nguvu. Lazima tutapenya tukiwa na nguvu. Tumekataa Bwana kuzuiliwa, tumekataa limitation, tumekataa, tunajaribu kufika lakini hatufiki. Tunatangaza sasa, lazima tutafika mahali ambapo Tulikuwa tunaenda, we refuse the spirit of stagnation. Hiyo roho ya kukwama tunaikataa katika jina la Yesu Kristo. Jehova, tetea watu wako, wapiganie Bwana wa mabwana. Jehova, gusa kila mmoja, ukahudumie kila mmoja wetu, kutana na tamanio la kila mmoja. Jehova, yeyote asitoke hapa akiwa jinsi alivyoingia, kama vile umesema nasi ya kwamba identity zetu hazitabadilishwa na chochote. Nasi Bwana tunapokea kwa imani ya kwamba kile ulipanga tutakuwa, lazima tutakuwa. Wale ambao walijaribu kuchukua nafasi zetu, twatangaza jioni ya leo ya kwamba hizo nafasi zetu zitawakataa katika jina la Yesu. Na wale ambao walichukua nafasi zetu, tunatangaza confusion katika hizo ofisi ya kwamba nafasi zetu lazima wataziondokea. Wale ambao wameketi kwa viti vyetu tunawaondoa katika ulimwengu wa kiroho, viti vyetu wataviondokea. Bwana Yesu, tutaviketia, nafasi zetu tunazichukua katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu, asante Bwana wa mabwana, kwa sababu unatupenda, kwa sababu unatujali. Maneno yote yaliyonenwa kinyume cha maisha yetu, hayo maneno tunayakanusha katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao walisema tutakufa mapema, wataenda wao, watatuacha Bwana tukiendelea kukutumikia. Twatangaza usiku wa leo ya kwamba hatutakufa bali tutaishi ili tusimulie habari njema za Bwana. Hatutakufa mapema, hatutakufa ghafla. Na cancel yeyote ambaye alipangiwa kifo cha ghafla, yeyote ambaye alipangiwa kifo cha mapema, hivyo vifo nina vicancel katika jina la Yesu. Nasema hakuna yeyote ambaye atakufa ghafla, hakuna yeyote ambaye atakufa mapema katika jina la Yesu. Hayo maneno ambayo yalitamkwa, Bwana Yesu, tunayafunga. Maneno yote ya kinyume cha maisha yetu, cha huduma zetu, hayo maneno tunayafunga. Vinywa hivyo tunavifunga. Macho ambayo yamekuwa yakitutazama kwa ubaya tunayapofusha kwa jina la Yesu. Tunatangaza upofu kwa wale ambao wamekuwa hawatutakii mema. Jehova, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unaweza. Pokea utukufu Bwana, pokea sifa zote kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tukuamini.